Luhaga Mpina ameendelea kupinga vikali kwa wale ambao wamekuwa wakiwatukana marais wetu wa Tanzania, na alianza kwa kumkumbuka na kuweza kumwenzi marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Hili pia liko more serious sana, yani ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia na hata kwa wale ambao wamekuwa na zile peji kubwa ambazo wamekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kuweza kuwatukana viongozi. Na hakuishia pale tu, bali aliendelea hata kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia kwa wale ambao wamekuwa wakitumia peji tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakiweza kumkomentia na kuweza kumtukana rais, imekuwa ni sehemu ya kuweza kuwavunja moyo viongozi, na alizidi kusisitiza sana kwamba viongozi wamekuwa na wakati mgumu, lakini pia na wakati ambao wamekuwa yani kwa asilimia kubwa sana wanafanya jitihada zao, kwa sababu kuendesha taifa sio kazi rahisi. Yani Luhaga Mpina ambaye ni waziri wa ujenzi aliendelea sana kuweza kunukuu katika mkutano wake aliokuwa anaofanya na wananchi akiwa maeneo ya Ubungo, lakini pia na sehemu kadha wa kadha. Aliendelea sana kuzungumza na alizidi kuwasisitiza kwa wale ambao ni miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kwamba kuhakikisha kabisa kwamba wanatumia vizuri mitandao hiyo kwa lengo pia la kuelimisha, lakini pia kwa lengo la kuleta chachu ambayo inaweza ikawa ni bora ndani ya taifa, lakini sio kuchochea ama kuweza kumfanya rais aonekane mjinga ama kumfanya rais aweze kuonekana kwamba hafanyi kazi yoyote. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanaona jitihada na zile nguvu ambazo alikuwa anazitumia marehemu John Joseph Pombe Magufuli katika kuilinda amani ya taifa, bila shaka ni nguvu hiyo hiyo ambayo anajitahidi sana Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kabisa kwamba naye analifanya taifa liwe ndani ya amani, lakini pia ndani ya maendeleo na kuleta chachu mafanikio ndani ya taifa la Tanzania. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.